La kuuawa kwa MC Pilipili tulilitolea taarifa. La msingi ni kwamba tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, si tukio hilo tu na matukio mengine yote ya kihalifu, kwa lengo la kuwafikia na kuwakamata watuhumiwa ili waweze kujibu tuhuma zinazowakabili. Lakini tukio hilo la Majengo ndo hilo nimeanza nalo katika taarifa hii kwamba ni kweli tukio hilo lilitokea tarehe 16 mwezi huu majira ya saa 10:45 kama ambavyo taarifa yangu imesoma. Lakini mtuhumiwa ambaye alihusika na tukio lile amekamatwa na hatua mbalimbali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Pia kulikuwa na tukio la ajali ambalo lilitokea kule Makulu, ambapo lori aina ya tipa alimaarufu kama Mende ilisababisha vifo vya bodaboda watano pale. Katika tukio lile uchunguzi uliendelea na hatimaye tulifanikiwa kumkamata dereva, naye hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Vivyo hivyo na matukio mengine yote ya kihalifu. Pale yanapokuwa reported polisi, hatuyaachi tu yapite, lakini tunaendelea na uchunguzi na mwisho wa siku pale mtuhumiwa anapokamatwa, hatua stahiki zimekuwa zikichukuliwa.